Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja tena watu wako siku na wakati uliokubalika kwa ajili ya kuendelea kuleta haja zetu kwako. Maana ndivyo ambavyo Bwana neno lako lisemavyo katika kitabu cha Wafilipi kwamba haja zetu na zijulikane kwako. Na ndio maana Baba tumekuja asubuhi ya leo tukileta haja zetu kwako. Tunaomba Mungu wa majeshi, Bwana ukapate kuwa pamoja nasi. Tufunike kwa nguvu zako, tufunike kwa uweza wako. Na sasa Baba, nasimama mbele zako kwa ajili ya neno la uzima. Bwana, ukanitumie mjoli wako ili niweze kunena kweli kutoka kwako. Naomba Mungu wa majeshi, Bwana, neno hili kila anayelipokea likatendewe kazi. Maana Bwana umetufundisha ya kwamba hatupaswi kuwa wasikiaji tu wa neno, bali tunapaswa kuwa watendaji wa neno lako. Bwana, nisaidie kila anayesikia tukapate kulitendea kazi. Maana ndipo ambapo sasa ule uamsho wa kweli utakapotokea, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na utukufu. Naomba mafundisho haya Bwana sasa yanapokwenda kuanza, Bwana ukapatie nguvu tena, na Baba waliopo njiani wafikishe kwa wakati wake, ili Bwana tukapate kushirikiana pamoja nao katika mafundisho haya. Ni katika jina la Yesu, Mungu aliye hai na mwaminifu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Basi ni wakati mzuri wa kwenda sasa kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu au cha semina iliyopo mbele yetu, na tumekuwa na somo linaloendelea sasa katika semina hii kwamba kwa nini tunahitaji uamsho. Kwa nini tunahitaji uamsho? Ndiko ambako tuko kwenye kipengele hicho. Tulishamaliza sehemu ile ya kwanza kwamba kuangalia maana mbalimbali za uamsho na ufafanuzi wake. Sasa tuliangalia sehemu ile ya kwanza. Huwa nafanya hivyo kwa sababu kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika, basi angalau uokote hata kitu kimoja. Kwamba huwa sehemu ile ya kwanza tuliangalia ni kwa sababu watoto wetu ambao tunaowazaa sasa hivi wanaozaliwa ni vuguvugu, kwa kuonesha kwamba sisi kama wazazi tuna sehemu kubwa ya kusababisha jambo hilo kutokea. Hebu Mungu atusaidie kama wazazi wa kiroho. Sisi tukichangamka, hata watoto wetu tunaowazaa sasa wale wa kiroho watakuwa moto. Amina. Hiyo ndiyo kiashiria kikubwa sana. Lakini pia tuliangalia yote, tunaangalia samani, tunaangalia sababu ya kwanza ni kuondoa ile hali ya kurudi nyuma. Tunahitaji uamsho ili kuondoa hali ya kurudi nyuma. Sasa tunaangalia zile dalili za kurudi nyuma. Amina wapendwa. Sasa dalili ya kurudi nyuma tumeshaangalia, sasa tuko kwenye ile ya tatu, ya kwanza, ya pili, na sasa tuko kwenye ile ya tatu. Tumeshamaliza Upentekoste ndani ya watumishi wengi wa Kristo ni wanadharia tu, sio halisi. Tumekushamaliza pale, tupo kwenye ile sehemu ya tatu ambayo nataka niende nikaimalizie siku hii ya leo. Sasa kama napata nafasi ya kuendelea mbele nitaendelea, ikishindikana basi tutaishia hapo. Amina. Kwa siku hii ya leo. Kesho basi tutakuwa tunaendelea na kipengele kingine. Sehemu ile ya tatu ambayo tulianza jana inasema karama halisi, utendaji na madhihirisho ya Roho Mtakatifu ni adimu ndani ya kanisa la leo. Nilitumia neno halisi kwa sababu kuna vitu ambavyo visivyo vinaonekana kama karama lakini sio karama. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana nikasema halisi, kwa maana kuna vitu ambavyo, maana unaweza ukaniuliza, mbona tunaona kama kuna watu wanasema kuna watu wanafufuliwa, mbona tunaona kama kuna hiki? Nimesema ile karama halisi na madhihirisho ni adimu. Naposema adimu haina maana havipo kabisa. Tuna kitu tunavipata kama ni katoni, sehemu ndogo sana, tuko sawa sawa, tofauti na mpango wa Mungu, kwa maana ya kwamba tukimtafuta Mungu hivyo vitu vinawezekana. Lakini kwa sababu watumishi wengi kama nilivyosema ni wavivu kwenye sehemu ya kumtafuta Mungu, kwa hiyo wanataka kitu rahisi, shortcut nini? Kwa hiyo wametupeleka kwenye kuangalia vitu visivyo maana kuliko kumwangalia Mungu ambaye ndio chanzo cha mambo yote. Watu wameanza kuangalia mafuta, wanaanza kuangalia chumvi, kwa hiyo watu ndio, yani ndio habari ya mjini, watu wanazungumzia hivyo. Sasa hivyo vitu sio sawa, tunatakiwa tumtazame Mungu mtenda miujiza.
Amina wapendwa, usiangalie mafuta wala usiangalie nini, mtazame Mungu ambaye ni mtenda miujiza, na wala usimwangalie mtumishi. Mungu anaweza kumtumia mtumishi yoyote, anayetenda ni Mungu. Amina wapendwa. Sasa lakini pia hawa watumishi wamejikuza kwenye majina yao, na majina yao yanaonekana ni yani ndio yanachukua nafasi, wanajipa nafasi, wanajipa majina mengi ambayo yote hayo. Ndio maana nikakusomea lile andiko la mwisho kabisa pale ambalo kwenye Timotheo wa pili ambako Paulo anasema kwamba watu wao ni watu wenye mfano wa utauwa, lakini ndani yao wanazikana zile nguvu zake. Pale mwisho Paulo anamwambia Timotheo, na hao nao ujiepushe nao. Sawa sawa wapendwa. Kwa hiyo maana yake wako watu wa namna hiyo wenye mfano wa utauwa, lakini huzikana nguvu zao. Sasa unaposoma Samueli wa kwanza tulitumia, lakini pia tukaja kutumia Korintho wa kwanza tukasoma ile sura ya 12:31. Paulo anawaasa wa Korintho watake sana karama zilizo kuu. Anawaasa wa Korintho wazitake sana karama zilizo kuu. Lakini ule 14:12 jana sikusoma, lakini nilikuelezea kwa ufupi. 14:12 ndipo sasa anapoeleza kitu fulani ambacho anachokiongeza pale. Anasema vivyo hivyo na ninyi kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho. Ukweli watu wanatamani sana, sio kwamba watu hawazitamani, sawa sawa. Wanatamani kwa sababu wanatamani kuona miujiza, na ndio maana hawa wanafanya vile vitu kwa sababu wanatamani. Sio wote wanaofanya mazingaombwe, sio wote wanaofanya vile ni kwa sababu wameamua. Hapana, ni kwa sababu wanalazimika kufanya, kwa sababu kilicho halisi hawajakipata. Kwa hiyo wanaamua kufanya mazingaombwe, wanaamua kufanya usanii kwenye madhabahu za Bwana kwa sababu tu ni kwa sababu kile hawajakitaka. Ndio maana Paulo anasema mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho Mtakatifu. Pale mbele anasema takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa hiyo tuone, tutake sasa hizi karama tuzidi kuwa nazo. Kumbuka Wakorintho ni watu ambao walikuwa hizi karama zilikuwa zinatembea kwao, tuko sawa sawa. Lakini na ndio maana unaposoma kwenye Wakorintho unaona Mungu anawawekea utaratibu wa namna ya hizo kuzienenda hizo Korintho, yani kuzienenda hizo karama. Na ndiko kwenye kitabu cha Wakorintho ndiko ambako Paulo alijikita sana kuelezea habari ya karama za Roho Mtakatifu. Haleluya wapendwa, kuliko kitabu kingine chochote. Kitabu cha Wakorintho ndiko ambako amejikita kuelezea sana. Sasa anawaeleza Wakorintho kwamba vile vile wanavyotamani sana kuwa watu wenye karama, sasa hizo karama ziweje? Sasa watake kuzidi, yani hizo karama ziendelee kuzidi, maana kumbe zinaweza zikapungua. Halo? Lakini pia zinaweza zikatoweka, na ndicho hali ambayo tunaipitia sasa. Tunasema mzidi. Amina pendwa, mzidi maana yake katika mazingira yale walionayo, wanatamani, wanatakiwa waangalie vile vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikaondoa zile karama kufanya kazi. Kwa hiyo wazidi sana, na anawaeleza sababu kwamba sababu hiyo ni kwamba hizo karama zinalijenga kanisa. Ndio maana anasema kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga nini? Kanisa. Tuko sawa sawa. Na hata ukisoma kwenye Waefeso naye alitoa akafanya kwa kusudi la nini? Pale mbele anaeleza. Amina pendwa. Kwa hiyo kwa kusudi kukamilisha mwili wa Kristo, hata mwili wa Kristo fanye nini? Ujengwe. Sawa sawa. Kwa hizi karama zinatenda kazi kwa maana kwa kusudi kubwa sana ndani ya kanisa ni kulijenga kanisa. Zinatakiwa zitende kazi. Kwa hiyo tunahitaji sana haya madhihirisho ya karama zaweze kutokea. Sasa jana wakati nikianza kueleza yale makundi ya karama, nimegundua baadaye kwamba kumbe kuna kipengele nilichokiruka. Hapa natamani nirudie pale uweze kuelewa vitu vya msingi. Kwanza uelewe hizo karama ni nini kabla tujaenda kwenye aina zile za karama na makundi yake. Amina. Kitu Cha kwanza ni vizuri ujue karama maana yake nini. Kitu cha msingi ni vizuri ujue karama maana yake nini. Nasema karama ni upako juu ya watu waliojazwa Roho Mtakatifu ili kukamilisha mapenzi ya Mungu. Tunaposema karama, maana yake karama ni upako. Ni ule upako wa Roho Mtakatifu. Ina maana ni ule upako, maana yake anayetenda kazi sio huyo mtu unayemuona. Upako maana yake ni kitu ambacho kimemfunika mtu, kimemvuvia mtu na kinamfanya afanye kitu kutokana na ule upako unayemshukia. Kwa hiyo tunaposema karama, maana yake ni upako. Maana yake ukimuondoa Roho Mtakatifu hakuna upako. Sasa upako huo ambao unakuwa juu ya watu, lakini ili karama zitende kazi lazima watu wao wamejazwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye maana ya Roho Mtakatifu tumesema ya kwamba uamsho ni kujiliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina wapendwa? Ni kujiliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaposema karama, maana yake ni watu kujazwa Roho Mtakatifu, lakini ili kukamilisha mapenzi ya nini? Ya Mungu. Yako mapenzi ya Mungu yanatakiwa yatendeke, lakini ili yaweze kutendeka yanazihitaji hizo karama. Kwa hiyo ina maana kama tuna upungufu wa karama, kama madhihirisho ya karama au utendaji kazi wa Roho Mtakatifu, kama kuna upungufu, ina maana hapa kuna shida ya utimilifu wa mapenzi ya nini? Ya Mungu. Tuko sawa sawa? Ndio maana tunatakiwa tutake sana hizi karama na zizidi kuendelea kuwepo, maana unaweza ukazitaka lakini ikawa hivyo. Lakini pia tunaposema karama tuna maana gani? Karama ni utendaji kazi wa Mungu ndani ya watu wake. Karama ni ule utendaji kazi wa Mungu ndani ya watu wake. Halo? Sasa kuna tofauti kati ya karama na tunda la Roho. Karama ni utendaji kazi wa Mungu ndani ya watu wake, lakini tunda la Roho ni tabia ya Mungu ndani ya watu wake. Vyote hivyo vinaletwa na Roho Mtakatifu anapoajilia watu wake kwa nguvu. Amina wapendwa. Roho Mtakatifu anapoajilia watu wake kwa nguvu, anakuja na mambo makubwa mawili. La kwanza, anakuja na karama za Roho Mtakatifu, lakini la pili, anakuja na tabia. Sasa tabia lazima kila mmoja anayo, lakini karama ndio lazima mwingine akampa neno la maarifa, mwingine akampa hekima, mwingine akampa. Kwa hiyo karama, Roho Mtakatifu anawajalia watu wake kama yeye apendavyo. Halo? Kwa ndani ya kanisa kila mtu, wewe utapewa hiki, mzee kwa kisa utapewa hiki, mama mchungaji pale utapewa kile, yule anapewa neno la hekima, yule anapewa neno la maarifa, yule anapewa kunena kwa lugha, yule anapewa karama ya imani, yule anapewa matendo ya miujiza, yule anapewa ya kila moja uponyaji, mambo yote yale. Hizo ni karama ambazo Roho Mtakatifu anazitoa kadri apendavyo, lakini hawezi kuzitoa kama pale mahali pana shida. Kumbuka anaitwa Roho Mtakatifu. Sasa atazitoaje hizo karama kama pale mahali anapotakiwa kuzitoa pameharibika? Hawezi. Hawezi. Ndio maana ili tumpokee Roho Mtakatifu kwa nguvu lazima turudi kwenye matengenezo, na huo ndio uamsho. Tukirudi kwenye matengenezo ndio tunamuona. Sasa tunda la Roho ni tabia. Lakini kuna kitu kingine nachotaka ukielewe ni hiki: karama za Roho Mtakatifu zinaweza kuigwa. Unajua utendaji kazi wa mimi si mchungaji wenu, niko hapa. Yaani mtu anaweza akaiga utendaji kazi wangu, lakini kwenye tabia hawezi. Halo? Kwa sababu tabia ni huruka. Ni huruka ya mtu, sawa sawa. Sasa huruka utaiiga, lakini ukifika mbali hutafika mbali. Lakini utendaji kazi unaweza kabisa.
Ndio maana utendaji kazi unaweza ukausomea. Tuko sawa sawa? Unaweza ukaenda shule, unaenda ukaenda Mzumbe ukasomea uongozi, si utendaji kazi? Lakini swala la tabia ni makuzi ya mtu, jinsi ambacho kile alichokipokea. Tuko sawa sawa? Kutokea hizo ni tabia, na maana yake mnaweza mkafanana kwa sura, lakini mkapishana kwenye tabia. Unaweza ukaona kuna watu ambao ni mapacha wanafanana vizuri kabisa kabisa kabisa, lakini utatambua kwa tabia. Na ndio maana Mungu anasema, na ndio maana Yesu anasema mtawatambua kwa nini? Kwa kitu gani? Kwa matunda, sio kwa karama. Halo? Maanake karama mtu anaweza kaigiza. Unaposoma Kutoka sura ile ya 7 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka 12, tunaona pale kuna mahojiano kati ya Musa na Farao. Yaani Musa akiwa pale na akiwa Musa pale pamoja na nani wakiwa pale, tuko sawa sawa. Wanahojiana na Farao kwa ajili ya Farao kuwaruhusu wana wa Israeli watoke. Tuko sawa sawa? Musa na Haruni wako pale. Sasa ili kumfanya Farao aweze kuwaruhusu, kuna ishara ambayo Musa anaitenda, na ishara hiyo ambayo Haruni anaitenda, na ishara hiyo anaichukua ile fimbo na kufanya nini? Akaitupa chini. Kitu gani kilitokea? Nyoka alitokea. Tuko sawa sawa? Je, Farao alifanyaje? Farao hakushtuka na hiyo fimbo. Hakushtuka na hiyo fimbo, hakushtuka na yule nyoka. Alichokifanya yeye akawaita. Sasa sijajua walikuwa eneo gani, umbali gani. Maana yake aliwaita, na sijajua yule nyoka alikuwa anakaa pale kwa muda gani. Kawaita waganga, kawaita nini, wakaja hapa akasema, si mnaona nyoka huyu? Hey, sasa na nyinyi fanyeni ishara. Kitu gani kilitokea? Nyoka walitokea. Halo? Tofauti tu ni kwamba yule nyoka wa Musa au nyoka wa Musa na Haruni alikuwa na nguvu. Tofauti tu ni kwamba nyoka wa Haruni na Musa alikuwa na uwezo, ndio maana akawameza wale wengine, lakini nyoka ni nini? Ni nyoka. Halo?
Amina.
Na ndio maana watumishi wenye mfano wa utauwa wanaiga karama. Ukiona hapa akiwashika watu wanadondoka, unasema huyo ni Mungu. Hakuna. Kuna mahali pengine ni mfano wa utauwa, anaweza kaiga. Tusitishwe na karama, tutishwe. Ndio maana nasema utawatambua kwa matunda yao. Mimi mchungaji, niangalie maisha yangu, maisha yangu yaongee. Tuko sawa sawa? Naweza nikafanya vyote, lakini bado tunahitaji karama za Roho Mtakatifu ili madhihirisho ya Roho Mtakatifu yajidhihirishe ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa. Wakati huo huo tukithibitishwa na mwenendo wetu, tukithibitishwa na maisha yetu, tukithibitishwa na tabia zetu. Halo? Sasa turudi pale kwenye makundi katika karama. Unaposoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10, na ukasoma pia Waefeso 4 ule mstari wa 11. Hiyo mistari ndio Paulo ameiandika kufafanua karama, habari ya karama. Sasa nisomea kundi la kwanza niliwaambia jana ni kundi la karama za ufunuo ambazo ukweli tunazihitaji sana kwenye kanisa la sasa, ili kuwatambua hawa makanjanja wanaoingia kwenye huduma ambayo sio ya kwao. Tutawatambua kupitia kwenye karama za ufunuo ambazo hatuzitendi kazi. Ndani ya karama za ufunuo hapa kuna neno la maarifa. Mungu anafunua maarifa ndani ya mtu. Na hii nataka niseme hivi vitu sio kwamba vitu kwa mchungaji, hivi ni vitu vya kanisa. Amina wapendwa. Kumbuka kule nyuma niliongea habari ya watumishi, hapa naongea habari ya kanisa. Karama sio kwamba lazima zifanye kazi kwa mchungaji zote, na yapo sio kweli. Haiwezekani mimi nikawa na neno la maarifa mwenyewe, nikawa na neno la hekima mwenyewe, haiwezekani. Halo? Kwa tunaona La pili, neno la hekima. La tatu, kupambanua roho. Sasa niliwaambia jana, kupambanua roho, huyo ndio polisi wa kanisa. Yaani huyo ndio anayetambua hii roho inayotenda kazi sio yenyewe au yenyewe. Huyu ni mfano wa utauwa. Utajueje? Halo? Nakumbuka tulikwenda mahali fulani kwenye huduma. Nakumbuka miaka mingi sana tulikuwa kule Makete kwenye huduma. Tukawa tunaombea watu habari za Roho Mtakatifu. Sasa ukipita namna hii unaweza ukafikiri mtu ananena kwa lugha, kumbe ni nini? Mapepo. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ukipita unajua hii ni pepo. Ukikemea pepo linafanya nini? Linatoka. Lakini katika hali ya kawaida huwezi kutenganisha, maana hata mapepo yenyewe yananena kama kunena kwa lugha. Kwa hiyo yanaweza kuiga kunena kwa lugha. Halo? Kwa hiyo tunahitaji polisi anayeangalia. Hebu fikiria tu kwamba nchi yetu tusingekuwa na polisi kingetokea kitu gani? Polisi wana kazi sana wapendwa. Yaani hizi fujo zote ndani ya kanisa hakuna polisi anayefanya nini? Kazi kuliweka kanisa kuwa salama. Kundi la pili na jambo la pili, unabii. Yaani kundi la karama za kunena. Karama za kunena. Hapa kwenye karama za kunena, hapa kuna unabii, na hapa kuna aina za lugha, na hapa kuna kutafsiri lugha. Karama za kunena. Hapa kwenye karama za kunena, hapa kuna unabii, hapa kuna aina za lugha, hapa kuna kutafsiri lugha. Maana yake kumbe unabii ni Mungu anaongea na watu wake. Tuko sawa sawa? Nyakati sisi tuliokoka siku nyingi tunafahamu, ilikuwa mkiwa kwenye ibada, ibada imechangamka vizuri. Nafikiri mama mchungaji anakumbuka kuna mahali tulikuwa huko Dodoma kwenye huduma mbalimbali, kipindi cha miaka ya zamani. Unakuta wakati watu ndume, watu wamechangamka, wananena, yani mnanena, mnaendelea kuomba, basi Mungu anaanza kuongea na watu wake, wanangu, wanangu, wanangu. Tuko sawa sawa? Leo hii hicho kitu ni nadra kwenye ibada za kanisa. Maana yake Mungu amefunga kinywa, na ndio maana anawaambia wana wa Israeli kwenye Isaya 59 kwamba mkono wangu haujapungua hata kutenda hayo makuu, lakini imemlazimu afunge nini? Kinywa. Maovu yenu yamemfarakanisha na nani? Tunahitaji uamsho. Tunahitaji nini? Uamsho. Kwa kuna karama za aina ya lugha. Oh, naomba Sound of Hope mwe mnakuja. Sijui kwa nini, yani nakueleza tu muda unaishia hapo hapo. Kuna aina za lugha, kunena kwa lugha. Kuna karama za kutafsiri lugha, kile kinachonena, kwa sababu wewe ukanena ya, afu kakaa kanisa inafaidika nini? Halo? Sound of Hope mwe mnakuja mahali hapa. Tunahitaji kufanya matengenezo ili tumuone Bwana. Tunahitaji kufanya matengenezo ili tuzione nguvu za Bwana. Tunahitaji kufanya matengenezo ili tuone karama, madhihirisho ya karama za Roho Mtakatifu. Tunahitaji Bwana atutokee, Bwana afanye. Tutaingia, nataka tukamsifu Mungu. Tukishamsifu Mungu, tukamwabudu Mungu, twende tumwambie Bwana, tunahitaji karama za Roho Mtakatifu. Tunazitaka karama za Roho Mtakatifu zidumu ndani yetu, na tunaomba Bwana tusaidie. Hicho ni kitu cha msingi sana. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Pastor Mablango utakuwa unajiandaa kuja mahali hapa. Kesho tutamalizia yale makundi mawili, alafu tutakuwa tunamaliza kwenye eneo hili ili Jumatatu niweze kuunganisha kwenye kitu kingine.
Haleluya. Piga makofi kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. Mwema, Mungu mwema, maana fadhili zako za milele. Mwema, huyu Mungu maana
Wewe kama ishara ya kuja kwako Baba, kama ishara ya kukutafuta wewe Baba, tunaomba Bwana neema yako, tusaidie Bwana, maana hatutaweza peke yetu Baba. Tunapoendelea kujifunza Bwana kwa habari ya karama, e Bwana, kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, Mungu hatutaweza kama kanisa Baba, hatutaweza kama kanisa. Mbele yetu ni giza Baba, bila karama kanisa ni giza, bila karama tutajikwaa, bila karama tutaona, bila karama ni giza. Mungu tusaidie Bwana, maana ni kwa karama Mungu wetu tunaweza kuona tunapokwenda, ni kwa karama Mungu wetu tunaweza kuona watesi wetu, ni kwa karama Mungu wetu tunaweza kuona wavamizi wa kanisa, tunaweza kuona wanaoleta hatari ndani ya kanisa Baba, ni kwa karama Baba tunaweza kuona uovu unaoingia, ni kwa karama Baba tunaweza kupambanua yanayokuja, ni kwa karama Baba tunaweza tusipotee Baba, ni kwa karama Baba. Yesu tusaidie, Mwokozi mwema, nisaidie Mwokozi mwema, nisaidie Bwana mabwana, ili nisikiapo maneno haya Mungu nikayatendee kazi Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kama Paulo alivyosema, takeni sana karama wanangu, takeni sana karama wanangu, takeni sana karama wanangu. Nasi asubuhi ya leo Baba tunaomba karama Mungu, kama ulivyosema mwenyewe kwamba tuzitake sana karama zako, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, niko mahali hapa, ninahitaji karama, ninahitaji karama, ninahitaji karama. Nijaze kwa Roho yako Mtakatifu, mafuta yako Bwana, nijaze karama zako Baba, utendaji wako Bwana ndani yangu, utendaji wako Bwana ndani yangu. Mwambie Bwana, nahitaji upako, maana karama ni upako juu ya mtu, karama ni upako juu ya mtu wa Mungu. Mwambie Bwana, nahitaji upako. Upako ukiwepo utatenda kazi katikati ya maisha yako, katikati ya kanisa. Mwambie Bwana, naomba upako wako Bwana, naomba upako wako Bwana, naomba upako wako. Karama ndiyo upako, karama ndiyo mafuta, karama ndiyo ukitendea kazi kwa watu wa Mungu. Hatuwezi kutenda kazi bila karama, hatuwezi kutenda kazi bila karama. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, Yesu tusaidie. Tunataka tuone hivi tunavyojifunza ndani ya kanisa, tusiishie kuandika katika notebook zetu, tusiishie kuandika Baba, tunataka kweli tuvione vikitenda kazi ndani ya kanisa Yehova, katika jina la Yesu. Kama kuna yeyote anahitaji maombi, unahitaji maombi, msaada wa maombi, nitakuita mahali hapa uje. Kama kuna eneo lote unahitaji maombi, kabla tujaenda kutoa sadaka zetu, unahitaji maombi katika engo yoyote ya maisha yako, unahitaji msaada wa maombi, maana maombi yanaweza. Maombi hayajawahi kushindwa. Maombi ndiyo silaha iliyo hatari kuliko silaha zote. Ni zaidi ya atomiki, ni zaidi ya nyuklia, yenyewe inaweza mambo yote. Upo mahali hapa asubuhi ya leo, unahitaji msaada wa maombi, njoo tuweke mikono juu yako, njoo tuweke mikono juu yako. Ninamwamini Bwana atafanya jambo, ninamwamini Bwana atafanya jambo, ninamwamini Bwana atafanya jambo. Hajawahi kushindwa katika eneo la maombi, hajawahi kushindwa kwa watu wake. Bwana atafanya jambo, Bwana atafanya jambo, Bwana atafanya jambo, Bwana atafanya jambo. Karibu Baba, Bwana atafanya jambo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaweka mikono yetu hii Baba kwa watu hawa kama ulivyotuagiza. Mungu, tunaweka mikono hii tukiomba neema yako Baba, tukiomba maingilio yako Baba, tukiomba mguso wako Baba, tukiomba neema yako Baba, tukiomba maingilio yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ukafanye njia Baba mahali palipokosa njia, ukalete jibu Bwana mahali palipokosa jibu, katika jina la Yesu
Yesu. Asante kwa utendaji wako Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anakwenda kutenda miujiza, Bwana anakwenda kutenda miujiza katika jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi, shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Chukua sadaka yako mikononi mwako nipate kuomba, alafu waimbaji wakatuletea wimbo.
Baba, tunakuja mbele zako siku na wakati uliokubalika. Bwana Yesu, kazidi kuwa pamoja nasi. Sante kwa ajili ya ibada njema. Ninamsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako aliyefika katika ibada hii Bwana. Naomba Mungu kapate kuwa pamoja naye katika siku nzima hii ya leo. Uwepo wako na nguvu zako, upako wa Roho Mtakatifu Bwana ukapate kufuatana pamoja naye katika jina la Yesu. Ukamjilie Roho Mtakatifu kwa nguvu na ukamfanye kuwa mtu mwingine kwa upako wako Bwana katika jina la Yesu. Nayaweka maisha ya kila mmoja aliyefika mahali hapa, na naiweka ibada ya kesho asubuhi tena ya utukufu, walete tena watu wako mahali hapa Mfalme, ni katika jina la Yesu, Mungu aliye hai na mwaminifu. Baba, nakabidhi yote sasa mikononi mwako. Sote tuseme amen.